Na pengine ulisoma Kadzo, pengine una ujuzi fulani ama una talanta fulani ambayo mbali na ile ya kuwa waweza kusema nitakaa nyumbani nioshe vyombo, nipike, nifue nguo, pengine naweza sema naweza jishughulisha na hili na hili. Nafikiri katika uamuzi ule sisi kama wanawake hatutashabikia hivyo sana, manake kushabikia vile basi sinamaanisha niache yale ninayoyafanya, manake najua nitapata mshahara pale nyumbani. Lakini mamangu babangu alinipeleka shule wakaniambia kasome ili ujue ufanye kazi zako uweze kujisimamia wewe mwenyewe. Itasaidia mi naona wale ambao wanakaa nyumbani, hususan kama bwana. Kuna wengine wanawaambia acha kazi, nitakusimamia kila kitu, lakini kuna mahitaji mawili matatu ambayo nataka mimi mwenyewe nijifanyie. Pengine kuna chama niko nataka nichangie kila Jumapili ama kila mwezi, pengine kuna savings zangu mwenyewe nataka kuweka akiba zangu kila mwezi kisiri mimi mwenyewe. Alafu pia swali lingine ambalo laibuka hapo ni kama nitakuwa nafanya kazi na wafanya kazi, tutaandika msaidizi pale nyumbani, yule msaidizi tutakuwa tuamlipa. Kama mimi utakuwa umeniambia pengine niache kazi ama pengine sijapata kazi, alafu unilipe pale nyumbani, ile pia naweza sema yaweza saidia, lakini haipaswi kutufanya sisi wanawake tuone basi nitawacha kazi manake nitalipwa. Ishasemekana kwamba wale wanaokaa nyumbani walipwe, basi mimi pia natarajia kulipwa. Sioni kama itakuwa vyema, sidhani kama tutafaa tuisherekee hivyo kama wanawake, lakini kutambulika, manake pia kuna ile maswala kuhusu urathi ama kugawanya mali, pengine ikoseke koseke, tuje tuachane Kadzo. Usije ukaniambia ati wewe ulikuwa ni wakaa tu nyumbani, ulikuwa ufanyi kazi, kwa hivyo katika hii mali yote ambayo tumeweza kupata haukuchangia shilingi wala shilingi mbili. Sasa ikifika pale ndo nitajiuliza, manake mimi nilikuwa nakaa nyumbani, nilikuwa natunza watoto, nilikuwa nawapikia, nawasafishia nyumba, ilikuwa si kazi hii ninayofanya. Hata wewe umetoka umeenda kazini, umeenda na amani, umerudi nyumbani, umepata nyumba ni safi, umekula, umefanya mambo fulani, pengine ulikuwa na miradi yako, nimeenda nimeisimamia. Ile si kazi mimi nilikuwa nafanya, ama mimi sistahili kurithi mawili matatu kutoka kwako, maana mimi sikufanya kazi. Basi katika vile ndo pengine unaweza ona mwanamke anasema basi nilipeni, kama kweli waona hutaki kunitambua katika hili, basi pengine mimi pia nafaa kulipwa. Lakini ninaona iko na mshiko mshiko huku na huku, tegemea kama utakuwa vutio upande gani we mwenyewe.